Mbona wengine hawapiti kwenye vumbi, wanateremka na helikopta? Mheshimiwa Rais, mradi wa barabara hii ya kilomita 45 kutoka Uyovu hadi Bwanga unajengwa kwa gharama ya bilioni 45. Bilioni 43.35 ni kwa ajili ya mkandarasi ambaye ni Sinohydro kutoka China, na bilioni 1.45 ni kwa ajili ya kumlipa consultant ambaye atasimamia kazi hii. Mheshimiwa Rais, inawezekana wakati ukipita hapa ulipoahidi barabara hii utaijenga kwa lami, inawezekana wapo wengine walipita wakibeza wakisema haiwezekani, ibarabara la kwenda Uyovu kuja Bwanga ruzengwa kulami haiwezekani. Wa namna hiyo huwa hawakosi, lakini leo ni mashahidi. Kama hawaamini wakayaguse yale malori na makatapira yote yamekuja kwa ajili ya kukushangilia wewe kwa sababu ya ujenzi wa barabara ya lami hii. Mheshimiwa Rais, wewe huwa unaahidi ya ukweli. Sisi wizara tunakushukuru kwa sababu barabara hii 100% zote ya fedha zilizotoka hapa hazikutolewa na mkopo wala hazikuletwa na Wachina wala hazikuletwa na nani. Ni wewe umehangaika, umezitafuta, na hawa Wachina tukawaajiri. Kwa maana nyingine, Wachina leo ni vibarua wa Jakaya Mrisho Kikwete. Wamekuja hapa wafanye kazi hii, barabara hii waimalize kwa kipindi kilichowekwa, kwa usimamizi uliowekwa, kwa kiwango kinachokubalika, ili barabara hii wananchi wa Uyovu, wananchi wa Runzewe na wananchi wa Tanzania nzima waitumie katika kufanya biashara na kuimarisha maisha yao. Uliahidi Mheshimiwa Rais kwamba ni maisha bora kwa kila Mtanzania. Wapo waliofikiri utakuwa unawagawia hela, lakini ukweli unathibitika kwa kuwatengenezea miundombinu. Unapoleta umeme, unapoleta barabara za lami, unaposhughulikia wachimbaji wadogo wadogo, unapotafuta fedha kwa ajili ya maji, unapoleta amani yao na watu wote wakaishi kwa amani, hayo ndiyo maisha bora kwa kila Mtanzania. Hakuna kiongozi duniani ambaye atakuja hawa anawapa hela mfukoni.